Gilly Bonny Online TV.
La uwanja wa maonyesho ya sekta madini ndani ya Tanzania. Kwanza naomba niwapongeze sana ndugu zangu wa mkoa wa Geita. Niwapongeze kwanza kwa tukio hili kubwa linaloendelea la maonyesho ya madini ndani ya Tanzania. Nina imani maonyesho haya yamewavuta wengi walio ndani ya Tanzania katika mikoa mbalimbali, lakini imetoa fursa kwa wageni wetu kutoka nchi mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kuangalia sekta ya madini na maendeleo ya madini katika nchi ya Tanzania. Imani yangu kubwa katika fursa hii mlioipata ndugu zangu wana Geita ya kuhakikisha maonyesho haya yanafanyika hapa Geita, ninaamini vijana wengi katika siku mbili hizi za maonyesho haya mmepata fursa ya kutengeneza uchumi wenu kwa kupokea wageni wengi sana katika siku hizi. Hongereni sana. Lakini ndugu zangu, katika upande wa madini tukifunganisha na mazingira, nimepata fursa kutembelea maeneo mbalimbali ikiwepo mkoa wa Geita kwa ajili ya kutembelea sekta ya madini na hasa jinsi gani sekta ya madini itaenda kujali ajenda ya mazingira. Tunafahamu madini yanatengeneza uchumi wa nchi yetu, lakini tuna kila sababu nchi yetu kuilinda katika swala zima la kuepuka uharibifu wa mazingira. Katika maeneo haya nilipata fursa kutembelea migodi mbalimbali na kutoa maelekezo nikiwa na taasisi yangu ya NEMC, na wengine tuliwapa maelekezo mengine ya kuelimisha zaidi nini wanapaswa kufanya katika upande wa mazingira. Lakini tunafahamu wazi katika upande wa madini swala la mazingira na hasa ajenda ama maeneo ya uchimbaji mdogo na mengine kidogo uchimbaji wa kati, uharibifu wa mazingira umekuwa wa kiwango kikubwa sana. Tumemsikia hapa Rasa akizungumza swala zima la timba. Nimetembelea migodi mbalimbali ikiwekwa miti kuanzia chini mpaka juu. Hii inaonyesha ni wazi mgodi mmoja mdogo unatumia miti mingi sana, maana yake tunaharibu mazingira. Japokuwa tunajenga uchumi, lakini uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa zaidi. Ndio maana nilipotembelea katika migodi kama pale nilipotembelea Kahama, nilifurahi sana kuona baadhi ya wachimbaji sasa wakibadilisha teknolojia yao kutoka katika kutumia miti sasa wanatumia vyuma. Lile jambo lilinifurahisha sana kuona kwamba endapo wachimbaji wote kwa asilimia kubwa tukibadilisha utamaduni wetu wa zamani tukienda katika teknolojia ya sasa, itatusaidia sana katika utunzaji wa mazingira. Lakini nimefurahi kusikia ya kwamba wachimbaji sasa tumeweka azimio kila mwenye mgodi aweze kupanda miti. Hili ndio jambo na maelekezo ya serikali. Haiwezekani hata kidogo. Tunapata mali na tunapata fedha, lakini tukikubali mazingira yanaharibika. Ndugu zangu, naomba, badiliko la tabia nchi limekuwa ni changamoto kubwa sana duniani. Leo hii kiwango cha joto duniani kinaongezeka. Tulitarajia kutokana na mkataba wa Paris, ilitarajia kwamba joto lisiongezeke zaidi ya nyuzi 1.5. Lakini kwa mkutano wa mwaka jana tuliofanya kule Glasgow, Scotland, imeonekana kiwango cha joto kinaenda wastani wa 2% degree centigrade ongezeko. Ni hatari duniani. Na ndio maana leo hii tunashuhudia maeneo mengine wanyama wakifa kwa sababu ya kukosa maji. Ukienda Longido, ukienda Kiteto, ukienda Simanjiro, mwaka jana mwezi wa 9, mwezi wa 10, hili lilishuhudiwa. Wafugaji wenzetu Wasukuma, Wamasai na wengine walikuwa wakipoteza wastani kati ya ng'ombe 15 mpaka 30 kwa siku. Ni hatari kubwa, malisho hakuna, maji hakuna. Haya yote ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini athari yake pia inaondoka katika sekta ya kilimo. Uzalishaji wa kilimo unakuwa ni changamoto kubwa. Leo hii tunashuhudia kiwango cha chakula upatikanaji nchi mbalimbali imekuwa ni tatizo kubwa sana. Ukienda Somalia, ukienda Sudani Kusini, hali ni mbaya zaidi. Leo hii bei ya mchele tulikuwa tunanunua kilo 1200 mpaka 1600, maeneo mengi leo hii mchele unauzwa kati ya shilingi 2300 mpaka shilingi 3000. Lakini uzalishaji huu unamaanisha kwamba hata kiwango hichi endapo tutakosa mvua za vuli za masika mwakani, hali itakuwa ni mbaya zaidi. Maana yake ni mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni makubwa sana. Kumbukeni mwaka jana tulipata power shed, ukosefu wa umeme uende kutosheleza. Nchi yetu tunazalisha megawati 1738.3 za umeme, lakini kutokana na umeme huo mwingine unatumia umeme wa maji. Maana yake nini? Vyanzo vya maji vimeshuka.
Maji yamekuwa machache, ukienda Mtera, ukienda Kidatu, maeneo mengine, ukienda kule Kihansi, hali changamoto imekuwa kubwa. Mgao wa umeme unaweza ukajitokeza tena kwa muda wowote endapo mvua zisipoenda kunyesha. Ufumbuzi wa hilo, lazima tutunze mazingira, tupande miti. Mliponialika leo hapa kupanda miti, nimeona watu wa Geita mmeupiga mwingi sana, piga makofi tafadhali. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kupanda miti hii, na hasa katika maelekezo niliyoyatoa kwamba kila halmashauri ipande miti milioni 1.5, maelekezo ya serikali, kwa lengo tupande miti milioni 276 kwa mwaka katika halmashauri zote 184. Lakini tumetoa maelekezo nilipokuwa mkoani Kigoma, nikasema kwamba sasa kila halmashauri building permit, vibali vya ujenzi vyote, lazima anayeleta kutaka kibali cha ujenzi aainishe katika eneo lake ni miti mingapi ataipanda. Niwapongeze manispaa ya Geita kwamba halmashauri ya mji wa Geita, na mimi nawaombea muwe manispaa ya Geita ninyi, kwa kuhakikisha kwamba mnaanza kusimamia utaratibu huo wa kutoa vibali na upandaji wa miti. Jambo hilo ni jambo jema, tutaheshimisha. Lakini nimefurahi katika uwanja huu wa maonyesho ya madini mlipoanza sasa utaratibu wa kupanda miti, jambo hili liendelee. Na hili ndio maana nilikuwa naongea na viongozi wa mkoa. Nchi yetu tuna maonyesho ya Sabasaba yanafanyikia pale, ya biashara yanafanyikia pale Dar es Salaam. Watu wa TanTrade wapo hapa, yanafanyikia pale Dar es Salaam. Lakini katika ajenda ya maonyesho ya madini, mimi niwaombe ndugu zangu, ikiwezekana uwanja huu wa Geita, kwanza maonyesho haya kila miaka yote yafanyikie hapa Geita, litakuwa ni jambo jema sana. Lakini mkurugenzi wa jiji, sijajua uwanja huu unamilikiwa na nani? Halmashauri ya Geita, ya mji wa Geita. Ikiwezekana uwanja huu sasa, ajenda ya upandaji wa miti, wakati tukisema uwanja huu kila mwaka utakuwa uwanja wa maonyesho, wekeni utaratibu mzuri wa kupanda miti kwa utaratibu mzuri na barabara nzuri. Eneo hili wakati mwingine liwe eneo la utalii, mtu akija Geita mshamba mshamba unamleta hapa, anakuja anakutana na miti mizuri, anakutana na maparachichi, anakutana na nasema eneo hili tunapanda volleyball, eneo hili parachichi. Muda wote mtu akija hapa anakuta kivuli kizuri sana. Mnaweza mkafanya hapa, kuna watani zangu wengine washamba, Wasukuma, akitaka kufanya harusi mlete hapa aje kufanya harusi hapa hapa. Fanya hivyo mkurugenzi wa manispaa yetu. Mimi naamini eneo hili watu baada ya kwenda kufanya shughuli za harusi katika kumbi zingine wataamua kuja kufanya harusi. Kwa hiyo uwanja huu ikiwezekana mwaka mzima unakuwa active. Ikifika kipindi cha maonyesho tunakuwa na maonyesho. Kwa hiyo pandeni miti vizuri, maafisa mazingira elekezeni vizuri miti ipandwe vipi, na wale wenzetu wa TFS eneo gani ni miti vizuri, mnatengeneza bustani nzuri itaaccommodate yote maonyesho ya madini na upande wa nini wa utalii wa ndani katika upande wa mazingira. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana, naomba niwaambie nimefurahi sana ndugu zangu, na hasa katika ajenda hii niwaombe sasa ndugu zangu, tuende na ajenda ya upandaji wa miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye akiwa mwana mazingira namba moja mwaka 2017 alipokuwa katika maeneo ya Nzakwe alielekeza ajenda ya upandaji wa miti. Naomba tulishike jambo hili kwa nguvu zote. Lakini washukuru sana wenzangu wa STAMICO ambao nashukuru wako hapa. Tulizindua ajenda ya upandaji wa miti pale Dodoma na nikatoa maelekezo maeneo mengi. Kila mwaka tunachukua zaidi za hekta 400,000 zinapotea kwa ajili ya kuni na mkaa. Sasa tukasema STAMICO wamekuja na ajenda ya mkaa mbadala. Sasa STAMICO waongeze upana wa uzalishaji wa mkaa mbadala kwa lengo kubwa ni kwamba miti inayotumika kwa ajili ya kuni na mkaa tuweze kupunguza katika eneo hilo, tutumie mkaa mbadala. Lakini tumie fursa hii nizitake zote shule za sekondari zote, boarding school, private and government. Sasa badala ya kutumia kuni, wekeni majiko ambayo banifu zaidi. Tumieni utaratibu wa kutumia biogas katika maeneo yenu. Mna rasilimali, mna raw material ile malighafi tayari, kwa sababu biogas ukienda katika shule ya sekondari ya Baobao pale iliyoko Bagamoyo, shule nzima wao wanatumia nishati ya biogas, hawatumii kuni wala mkaa. Sasa shule zetu hizi, shule zetu, magereza, vikosi vya jeshi vyote vinatumia kuni na mkaa. Tukienda kutumia swala zima majiko banifu na kutumia nishati mbadala, tutapunguza kwa kiwango kikubwa matumizi ya kuni na mkaa. Kwa hiyo niwaombe sana taasisi zetu hizi, majeshi, swala zima la mashule zetu zote, Tuanze utaratibu wa kutumia majiko yaliyokuwa rafiki na kutumia nishati mbadala ikiwemo biogas kwa lengo la kupunguza matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kulinda mazingira yetu. Geita oye! Geita oye! Sasa niko tayari katika zoezi la upandaji wa miti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.